Pia napenda kuwashukuru wadau mbalimbali ambao tupo wote katika hii TECDEN tunapoendelea kuwapa wazazi elimu juu ya makuzi na malezi ya watoto. Mimi naomba niongelee kwenye swala la uchumi na malezi ya watoto. Uchumi ukiwa imara nyumbani kwetu, obviously na malezi ya watoto yataenda vizuri, kwa sababu utakapokuwa na uchumi mzuri utaweza kumpeleka mtoto shule, mtoto akapata elimu ambayo anahitajika kuipata, lakini pia una uwezo wa kumudu zile lishe bora ambazo mtoto anatakiwa apate. Mtoto bila lishe bora hawezi kukua kabisa, kuanzia kipindi atakapokuwa tumboni mpaka atakapotoka. Lakini pia tunapokuwa na uchumi imara, tunaweza tukatengeneza mazingira ya nyumbani kwetu yakawa ni mazingira safi na salama yanayomlinda mtoto dhidi ya magonjwa mbalimbali asiweze kupata. Kwa mfano, tunaweza tukawa na uchumi bora, tunaweza tuka access maji safi na salama ambayo yatakuwa yanamsaidia mtoto, na si mtoto peke yake, ni familia nzima kwa ujumla. Tutaepukana na magonjwa.
Utengenezewe fursa ya kupata hela ili ukaitumie kwa ajili ya kufanya maendeleo endelevu. Usipeleke hela yako kwenda kule kwenye ngoma. Wakina mama, umepewa hela ya kukopa, kwenda kwenye ngoma, sawa, ni utamaduni wenu, lakini ukakumbuke mtoto wako hana daftari. Mimi mtoto akija, naenda kule, mtoto shuleni hali chakula siku nzima, anakula jioni, anakuja kula tena kesho jioni akirudi. Hela wewe uliipeleka wapi mama? Ulienda kuwekeza kwenye kitu ambacho cha siku moja kimeisha. Kumbe ile hela ungekuwa unapika maandazi, unapata kamlani mtoto unampa haya leo hii uende shule ukapate uko shilingi 1000 awe anakula mtoto shuleni, umemsaidia. Lakini wewe unawekeza hela zako nyingi kwenye kitu kimoja cha siku moja ambacho wala hakisaidii. Huyo mtoto unamuua wewe. Mimi siwezi nikakubali. Lazima nitakwambia ukweli. Mama, hapo sio. Kamuelimishe na baba. Mtoto anahitaji kuwekezewa fedha zile kwenye miradi endelevu ili ije imkomboe mtoto kesho kesho kutwa asome shule. Jamii iliyoelimika inapunguza matatizo. Watoto wako wote wakienda shule wewe utaona. Sio leo hii utaona matokeo. Wewe peleka watoto wako shule, amaliza form 4, kazana aende shule. Watatu, wawili, watatu, wanne, baadaye utaona matunda yake. Utasema, he, kumbe haya ndio matunda yake. Wazazi wenzio watakushangaa. Watasema, oh, amepeleka watoto, mbona tunayaona sasa? Hao watoto hao hautakuwa mzigo, lakini leo watoto wengi ni mzigo kwetu kwa sababu hukuwasimamia, alikuwa anajiamulia mwenyewe, shule haendi, mtoto anamaliza shule, anaranana mitaani, anavuta bangi, anachomwa moto, anakuwa ni mzigo kwenye familia. Lakini sisitiza mtoto wako, wekeza hela yako kwenye elimu. Na sisi tunapenda tukigundua hizi takwimu tumezichukua, amesema hakikisha namba yako ipo. Sisi takwimu tunaziangalia, ikitokea fursa tunajua mama yupi wa kipaumbele, sisi tunawafahamu yupi ambaye kweli amemaanisha. Ndugu yangu, kamwambie bosi kwamba sisi tunataka wakina mama wa familia hizi tuzipe kipaumbele. Inapotokea fursa tukumbukeni. Hizi tunazo takwimu zote tulishaiandika. Wanaojishughulisha na usukaji, wengine sijui ni ushonaji, sisi zote tunazo sisi. Zile wakina mama sio marembo, tumeziweka zile zina wakati wake. Endelea kuwa na msimamo ule ule, lakini ukalee watoto. Taifa la leo linaangalia watoto. Hata serikali, wewe shughulika na watoto, linakuangalia kwa majicho haya matatu, jicho la kwanza, la pili, alafu lipo jicho lingine linakuangalia wewe au watoto uko nao. Wewe fanya ukatili kwa watoto uone utakavyokamatwa. Simu zitafuatiliwa, simu zitanyang'anywa. Wewe shughulika, wewe fanya chochote kwa watoto, lakini ukifanya kwa usahihi kwa watoto linakulinda kwamba huyu yuko sahihi, kwa sababu hao watoto wanahitaji kulindwa na sheria zote, na zipo sheria kali zinawalinda watoto. Basi nimalize kwa kusema kwamba tunahitimisha sehemu ya kwanza ya sisi kikao chetu hiki pamoja na wazazi. Ndugu wazazi, sisi hatuna mengi ya kusema, tunawakaribisha sana kwa wakati mwingine ujao. Asanteni sana.